Watawala watakapokuwa wamechukua haki zenu nyinyi, nyinyi haki zao msizichukue. Mtume akasema addu alladhi alaykum lahum, au kama qala alayhi salatu wasalam, tekelezeni, wapeni watawala wenu haki zao ambazo ziko juu yenu. Ni haki gani ambayo tunatakiwa kuwapa watawala? Ni haki zipi? Kulu, semeni ndugu zangu, mashaka wangu watukufu. Asamu wa taa, ni kuwasikiliza watawala wetu, ni kuwatii watawala wetu maadamu hawamkhalifu Allah na wala hawamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakimkhalifu Mtume, wakatuamrisha mambo ambayo ndani yake yanamkhalifu Mtume, hapo hatukubali. Lakini je, tutawatukana? La. Tutawasema vibaya? Tutawachochea watu dhidi yao? Hatutowachochea watu dhidi yao, tutabaki katika utiifu wao. Lakini sisi tutaendelea kubainisha kwamba hili la halali na hili la nini ni la haramu. Basi mtawala akasema, jamani, fugeni nguruwe, hatufugi. Kunyweni pombe, a. Uzeni, hatuuzi. Lakini hatutosema kama jamani tukaandamane kwa sababu mtawala anahalalisha pombe, a. Sisi haki yetu tunaitekeleza, kumsikiliza na kumtii katika mambo ambayo laisa fiha maasiya, hayana maasiya ndani yake, hayana maasiya. Ama je, sisi haki zetu ambazo ametuchukua, ametupiga, amechukua mali zetu, ametufanya kadha na kadha, tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haki zake mpeni, ama haki zenu muombeni nani? Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala.